Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah. Amma ba'du. Kwanza natanguliza kuomba radhi. Sauti yangu huwa si nzuri, lakini kwa leo sio nzuri zaidi kwa sababu nina mafua na nakohoa kidogo. Kwa hiyo natanguliza kuomba radhi. Najua sauti yangu huwa inawakera wengi, haipendezi masikioni, lakini leo itakuwa mkero ni zaidi, mvumilie. Msifuatilie uzuri wa sauti, fuatilieni yale yanayosemwa na sauti. Somo letu la leo tunazungumzia manukato. Manukato. Nikisema manukato wote tunajua ni ile kunukia vizuri, au wengine wanaita uturi. Uturi, manukato. Nimeleta somo hili la manukato kwa sababu watu wengi hatujui faida za manukato. Yaani ile kujipulizia manukato, kuwa na harufu nzuri. Na kwa sababu watu wengi hatujui faida ile kuwa na harufu nzuri, leo wamepatikana baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu ambao wanafanya kugushi, wanagushi yale manukato, wanagushi manukato, wanaenda kwenye maduka ambayo yanauza manukato ambayo ni original, wao wanafungua, halafu wanachanganya na vitu vingine, halafu wanauza ili wapate faida zaidi. Sasa jambo hili ni madhambi, lakini pia linatoa lengo halisi la manukato. Kwa somo letu ni manukato. Je, manukato yana umuhimu kwenye dini? Naam. Zipo ahadithi nyingi, lakini mimi nimeamua kuchukua moja tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hubiba ilayya min dunyakum, imependekezwa kwangu na imesisitizwa kwangu. Hubiba ilayya, imependekezwa kwangu na imesisitizwa kwangu. Min dunyakum, katika vitu vya kupenda katika dunia yenu. Min dunyakum, katika vitu vya kupenda katika dunia yenu. Annisau watibu, wanawake na manukato. Katika vitu ambavyo vilikuwa vina umuhimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaambiwa si kitu rahisi kuvikosa, ni lazima awe navyo, ni annisa, ni kuoa. Annisau ni kuoa, kuishi na wake, watibu na kutumia manukato, kujipulizia manukato. Vijana wa leo wanasema unyunyu, kupiga pafyumu. Na akasema wajuilati qurratu aini fi sala, na ikawekwa kitulizo cha moyo wangu na nafsi yangu ni kusali, kitu ambacho kinatuliza macho ya mtu na kinatuliza moyo wa mtu ni swala. Swala ndiyo kitulizo, swala ndiyo faraja. Na siku moja tutakuja kuzungumzia manufaa ya swala kimwili na kijamii, ukiondoa kuwa ni ibada na thawabu zinapatikana Kimwili, mtu anaposwali anapata faida gani katika mwili, na pia mtu anaposwali katika jamii anapata faida gani? Kwa Mtume swalla salama anasema kuna mambo muhimu ambayo yeye Mtume swalla salama alisitizwa asiyakose. Kwanza ni kuoa, kuishi na wanawake, lakini pia kutumia manukato. Kutumia manukato. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisafiri safari yake yoyote, hata kama anakwenda vitani, alikuwa hakosi mswaki, alikuwa hakosi kitana, na alikuwa hakosi manukato. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakosi mswaki, na alikuwa hakosi kitana, na alikuwa hakosi manukato. Sasa manukato yana faida gani? Uturi una faida gani? Kunukia vizuri kuna faida gani? Sikiliza Muislamu, Uislamu jinsi ulivyo mtamu. Uislamu hauambii watu wafanye kitu isipokuwa una manufaa. Faida ya kwanza ya manukato, tashuddu alaihi raihatal kariha. Tashuddu alaihi raihatal kariha, huwa inaondoa kwa mtu mwenye kujipulizia manukato harufu mbaya. Inaziwia kwa mtu mwenye kujipulizia manukato harufu mbaya. Sasa kama wewe umekwenda kununua yale manukato ambayo yananukia vizuri, ukaenda ukayachanganya na mafuta mengine au maji mengine, ukapunguza ile harufu, umeshaondoa lengo la manukato. Na mimi binafsi nilikuwa na manukato nikijipulizia siku moja, basi yataendelea kunukia siku tatu. Lakini manukato hayo hayo aina hiyo hiyo siku hizi nikijipulizia natoka nyumbani kwangu mpaka kufika msikitini, harufu imekwisha. Na nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Sasa mfanyabiashara ambaye anachanganya yale manukato, mchanganyo ule ukasababia kuondoa ile harufu nzuri inayokusudiwa, huyu mtu anakuwa ameondoa lengo. Tashuddu alaihi arraihata alkariha. Faida ya kwanza, manukato huwa yanaondoa kwa mwenye kuyapulizia, mwenye kujipaka harufu mbaya. Faida ya kwanza. Faida ya pili, tudhaifu taqwa. Tudhaifu taqwa. Faida ya pili, manukato huwa yanaongeza nguvu ya mwili, yanaongeza nguvu mwilini, yanaondoa uchovu mwilini. Sasa wewe mfanyabiashara ukifanya ukaondoa ile harufu, mtu akijipulizia perfume hawezi kukaa siku moja siku mbili, unakuwa umemwondolea lengo. Manukato huwa yanaongeza nguvu mwilini. Nikisema nguvu, hupata viungo vikawa dhaifu, mtu akawa na udhaifu wa kusikia, udhaifu wa kuona, mapigo ya moyo kuwa hayaendi vizuri, tatizo la nguvu za kiume na mifano ya namna hii. Ile unapojipulizia perfume mwilini, ile unapokuwa unasikika wewe harufu yako na wewe unasikia harufu ile, harufu ile huwa inaongeza mwili kwenye viungo vya, inaongeza nguvu kwenye viungo vya mwilini. Kwa hiyo tudhaifu taqwa, tudhaifu alquwa, tudhaifu alquwa, tudhaifu alquwa, inaongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ukichanganya yale manukato yakawa harufu yake, hebu sikiliza, unasikiliza tu hapa wakati huo, lakini baada ya masaa matatu yatakuwa harufu haipo tena, unakuwa umeondoa lengo. Kwa hiyo lengo la pili, tudhaifu alquwa, manukato huwa yanaongeza nguvu mwilini. Ya tatu, tazidu surura, tazidu surura, manukato huwa yanamuongezea mtu furaha. Manukato huwa yanamuongezea mtu furaha.
Unaonaje wewe ukimsikia mtu ambaye ananukia vizuri, hata wewe unaisikia, wewe unapendezwa na yule mtu hata kuwa naye karibu, na wakati mwingine unaweza kumuuliza, bana, perfume yako inanukia vizuri, perfume gani hii? Tazidu surura. Lengo la tatu, faida ya tatu ya manukato huwa inazidisha furaha. Kwa hiyo furaha haiji kupata kitu kizuri tu peke yake, manukato pia yanazidisha furaha kwa mtu. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, manukato matiyatul qaumi. Matiyatul qaumi. Faida ya nne, manukato ni kipandwa cha watu. Matiyatul qaumi, manukato ni kipandwa cha watu. Unaweza kusema sungusungu, tunajua kipandwa, unapanda boda, unapanda baskeli, unapanda gari, unapanda ndege. Manukato unapanda nini sasa? Yaani ukipanda na kupeleka wapi? Mtu ambaye amejipulizia manukato anapokuwa anafanya ibada yake analipwa mara mbili. Subhanallah. Mtu ambaye kajipulizia perfume akafanya ibada, hata kama yuko nyumbani, akaja msikitini, akaenda wapi, kajipulizia perfume, anapata faida mara mbili. Ndiyo maana ikaitwa matiyatul qaumi, ni kipandwa kinakupandisha kwenye amali zako, unapata zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kama perfume yako hainukii kwa muda mrefu, unakosa hiyo faida. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, ghidhau ruhi. Ghidhau ruhi, manukato ni chakula cha roho. Allahu akbar. Ghidhau ruhi, manukato ni chakula cha roho. Roho tulizonazo na yenyewe huwa inakula chakula chake, inakula katika vyakula vyake manukato. Ndiyo maana Mtume salama akapendekezewa katika vitu ambavyo hapaswi kuvikosa ni manukato. Na sisi Mtume salama, ziko hadithi inasema mtu akipewa zawadi manukato halafu akaabeza au hakuyachukua kuyafanyia kazi, huyu mtu kajipunja. Manukato, ghidhau ruhu. Faida ya tano, manukato ni chakula cha roho. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara, nyinyi angalieni, mnatuletea madhara. Hiyo kuchakachua chakachua mnasababisha baadhi ya mwili wa binadamu unakosa chakula. Hiyo ni faida ya tano. Faida ya sita, tazilul hamma wal ghamma. Tazilul hamma wal ghamma, manukato yanaondoa msongo wa maisha na mgandano wa mawazo. Tazilul hamma wal ghamma, manukato yanaondoa msongo wa maisha na mgandamano wa mawazo. Mtu akiwa na msongo wa maisha akawa anajipulizia perfume mara kwa mara, ule msongo huwa unakuwa unashuka, msongo wake unashuka, na pia ule mgandamano wa mawazo huwa unapata ufumbuzi. Anawaza kitu, baadaye anapata ufumbuzi wake, ufumbuzi wa mambo. Umeona manukato jinsi yalivyo, sio kitu kidogo hicho, ni kitu kikubwa kweli kweli. Tazilul hamma wal ghamma, manukato yanaondoa msongo wa maisha na pia yanaondoa mgandamano wa fikra. Hiyo ni faida ya sita ya manukato. Faida saba, hifdhu siha. Hifdhu siha, manukato yanahifadhi afya. Hifdhu siha, manukato yanahifadhi afya. Unaona binadamu akifika kwenye kitu ambacho hakinukii vizuri, utamwona hata mwili huwa unatoka katika hali yake ya kawaida. Unatoka hapo, kwa maana afya inakuwa inakerwa. Lakini binadamu akisikia chenye harufu nzuri, na ndiyo moja kati ya wali kupendwa. Wali unapendwa, moja ya kupendwa ni harufu yake pia inavutia. Kwa hiyo manukato hifdhu siha, yanahifadhi afya, yanahifadhi afya.
Leo mpaka baadhi ya udi watu wamechakachua. Udi watu wamechakachua. Udi wamechakachua. Hiyo ni faida ya sita. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane, tubghidhu shaitana. Tubghidhu shaitana, manukato yanamuudhi shetani. Manukato huwa yanamuudhi shetani, huwa hapendi harufu nzuri yenye kupendeza, hapendi. Kwa hiyo moja katika faida za perfume, manukato, ni kumuudhi shetani. Na uona Uislamu unakataa mtu ambaye amekula kitunguu asije akaswali jamaa, mtu ambaye kavuta sigara na harufu yake bado ipo aswali jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu mbaya huwa inamkaribisha shetani. Sasa tubghidhu shaitana, faida ya nane ya manukato huwa inamuudhi sheitani. Kwa nyumbani kuchoma udi, kuchoma ubani unaonukia vizuri, kujipuliza pafyumu ni jambo kubwa na lina faida. Ya nane, tadfa'ul alama. Tadfa'ul alama, hupunguza baadhi ya maumivu ya maradhi mwilini. Tadfa'ul alama, hupunguza baadhi ya maumivu mwilini. Yako maumivu mengine katika mwili, kwa mtu akijipulizia pafyumu huwa yanapungua, hasa yale maumivu ambayo yaliyo katika njia ya kupumua. Maumivu yaliyo katika njia ya kupumua sana yanapunguzwa na manukato. Kwa hiyo faida ya tisa, tadfaul alama, manukato huwa yanaondoa baadhi ya maumivu mwilini. Na ndiyo maana utakuta wazazi wetu walikuwa wanatusiza sana, kila unapomaliza kuoga jipake mafuta mazuri, kila ukimaliza kuoga jipake mafuta yenye kunukia vizuri. Kwa nini? Walikuwa wanajua kuna baadhi ya maumivu huwa yanaondoka, hata kama walikuwa hawajui faida zote, lakini walikuwa wanajua sana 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 kabisa. Kwa hiyo leo tumeleta somo la faida za manukato, na kwa upande wa pili tunawaasa wale wenye kuuza manukato waache kugushi, waache kugushi, waende wakanunue yale manukato yalivyo, waje kuuza hivyo hivyo bila kuchanganya na kitu kingine, kwa sababu kuchanganya na kitu kingine kinasababisha ile harufu ambayo ilikuwa inakusudiwa kwenye manukato yale, harufu ile iondoke, na harufu ikiondoka, faida za manukato, lengo la kufanya manukato linakuwa halipo kabisa. Tunaishiliza hapa darsa letu manukato na faida zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.